We gave a warning to this government. Tukasema hii mtindo ya kutumia magoons, hii mtindo ya magoons itafanya Kenya ikiwa kama Haiti. Tulisema hii mtindo ya goons itafanya Kenya ikuwe kama Haiti. Hii serikali wamekuwa wakitumia magoons against opponents. Serikali inatumianga magoons Nairobi, kule Mlima Kenya, Western, kila mahali serikali inatumia magoons. Na sisi tulisema maguni ambayo serikali inatumia watakuja fanya Kenya ikuwe kama Haiti. Tulisema hivyo. Tulisema maguni watafanya Kenya ikuwe kama Haiti, kwa sababu these goons after being used they will take their own life, vile Mungiki walifanya. Mungiki ilitengenezwa na serikali iliyokuwekwa wakati huo, ikatumiwa wakati Mungiki walikuwa abandoned. Mungiki had to take their own life, wakaanza kukata watu vichwa. Tulionya hii serikali tukawaambia, sasa ona zile vitu zimefanyika hapa Thika Road, watu wameamuka wakakuja kwa mapanga na mapanga na visu kwa barabara asubuhi, wakaibia watu ati tunatafuta breakfast, wakaibia watu, wakapora watu na wakarudi wakaenda mtaani. Hao ni maguni. Na huyu mwingine ambaye ametumiwa na serikali, ametumiwa hapa kama guni, huyu ambaye ameuawa na Fikirini Jacobs, hao wenyewe wamemtumia hapa kama guni kuhangaisha watu, alafu wenyewe wamerudi wamemuua. Wamemtumia kama guni hapa, huyu ambaye anaitwa Cecil Otieno, huyu ambaye Fikirini Jacobs amempiga risasi. Ni kitu ya kushangaza sana, serikali inaua maguni wake, serikali inaua maguni wake baada ya kutumia huyo kijana anaitwa Cecil Otieno Ouma, ama anajulikana kule mtaani Sizo. Baada ya kumtumia hapa Nairobi kama goon, kumobilize magoon, kuhangaisha watu. Gen Z wakisema wanafanya maandamano, wanaambia huyo kijana tayarisha magoon, analeta hapa town. Baada ya kumtumia, serikali imeshamtumia, sasa serikali yenyewe ikamuua. Na mimi naambianga vijana, hii serikali itawatumia kama maguni na itawaua. Mimi naambianga vijana kila siku, I always remind you, na sitachoka kuwaambia nyinyi vijana, sitachoka kuwaambia because nawahurumia. Wewe kama unatumika kama goon, lazima utauawa na serikali ambayo inakutumia. You will be killed, hautaishi. Hawawezi kubali uishi, hawatakubali uishi kwa sababu washakutumia kama goon, wanajua wewe ni mtu mbaya na wanajua unaweza tumiwa na mtu mwingine tena, wanajua wewe ni living witness, wewe ni shahidi anayeishi. Hawawezi kubali uishi, hawawezi kubali uishi, lazima watakuua. Sasa wameshamalizana na Cecil Otieno Ouma Sizo, tena wataua mwingine, waue mwingine, watauanga tu mmoja mmoja, they will be killing one by one. Serikali inatumia maguni alafu inawamaliza mmoja mmoja, inawamaliza mmoja mmoja. Na vijana, mimi nawaambia usikubali kutumika kama goon. There is no dignity in being used as a goon. There is no dignity in being a goon to a politician. There is no dignity. Ukiwa wewe unatumika kama goon, ujua wewe unatumika kama condom ambayo itamaliza kazi itupwe, ama unatumika kama tissue paper ambayo mtu akishajipanguzia ana flash inaenda, ama unatumika kama kifagio ya kufagia mavi. Kifagio kama imeshafagia mavi huwezi kuiweka kwa nyumba tena. Ujue wewe kama ni goon, wewe kama ni goon, wewe ni kama condom, ama wewe ni kama tissue paper, ama wewe ni kama kifagio ya kufagia mavi. Lazima utakuwa discarded. They will delete you one by one. Mimi nawaambia ukweli, muamini ile mambo nawaambia, you will be killed one by one. Vijana ambao mnatumika kama goon, magoon, Nairobi and all over Kenya, all of you will be eliminated one by one. You will be eliminated one by one. Sasa ona vile maguni wameamkia Thika Road, vile wamefanya, wameumiza watu, walisimamisha magari wakatengeneza jam, wameumiza watu kwa magari, wamepora watu masimu nini, ati wako na njaa, wamekuja kwa hustle, wanasema tumekuja kwa hustle, wamepora watu.
Sasa hii serikali ilienda kusaidiana Haiti, tukapeleka polisi Haiti kumaliza gangs. Na serikali yenyewe ambayo serikali ya Kenya ya Ruto ambayo ilipeleka polisi Haiti kumaliza gangs ndio serikali ambayo inatengeneza gangs hapa hapa. Sasa Ruto aitishe usaidizi kutoka Haiti. Haiti watumane polisi wakuja kusaidiana hapa kumaliza gangs. Wakuja kusaidiana hapa kumaliza gangs. Tumeona Gladys Wanga ameambia Waluhya warudishie Ruto mkono 2027, eti kwa sababu Waluhya tuko na positions kwa hii serikali. Ati tuko na prime cabinet secretary, tuko na CS, tuko na PS. Gladys Wanga anaambia Waluhya turudishie Ruto mkono 2027 ati kwa sababu tuko na positions kwa hii serikali. Mimi nataka kuambia Gladys Wanga, wewe wachana na Waluhya. Gladys Wanga, wewe shughulika na Wajaluo, wachana na Waluhya. Wanga, wachana na Waluhya, shughulika na Wajaluo. Wewe panga Wajaluo, wachana na Waluhya. Sisi Waluhya hatuna haja ya positions za Ruto, hatuna haja. Hata hii yenye Musalia ako nayo prime cabinet secretary, mkitaka mchukue. Sisi ile kitu nataka ni hospitali. Chukueni hata hii yenye Musalia ako nayo, mtuletee hospitali. Tukipata mtu wa kuuzia hiyo position Mudavadi ako nayo, hiyo prime cabinet secretary, na ile ingine ya Mudavadi, ya Oparanya, na hii ya Wetangula ya speaker. Hizo nafasi tukipata watu wa kuuzia, tubadilishane na watu, tubadilishane na Wajaluo. Wajaluo wachukue hiyo nafasi ya prime cabinet secretary, wachukue hiyo ya speaker Wetangula, wachukue hiyo ya Oparanya, but watupatie hospitali na shule. Tunaweza furahi sana, tunaweza furahi. Tutafanya deal na mashemeji na ndugu zetu Wajaluo, wachukue hizi nafasi akina Mudavadi wako nazo, wachukue zote, na sisi watupatie hospitali na shule. Sisi hatuna haja na positions kwa serikali ya Ruto. We are not interested. We are not interested. Hiyo position Mudavadi ako nayo na Wetangula ako nayo na Oparanya ako nayo ni position ambazo wanakula mshahara ya bibi yao na watoto wao, sio position ambayo inasaidia jamii ya Mulembe. Jamii ya Mulembe hatuna haja na hizo positions. Jamii ya Mulembe hatuna haja na, kwa sababu sisi tayari jamii ya Mulembe imekuwa na makamu wa rais watatu. Hakuna jamii ingine hapa Kenya imewahi kuwa na makamu wa rais watatu. So we are not interested kwa positions za Ruto. We are not interested. Ile kitu sisi tunataka ni mtu ambaye atabadilisha Kenya, atupunguzie mzigo ya taxes, maisha irudi vile ilikuwa. That is what jamii ya Mulembe wants. We are not interested in positions from Ruto's government. Ruto hata achague ma CS 22 wakuwe Waluhya wote, we are not interested. Bado tutapiga one term. Hata achague ma CS wote 22 wakuwe Waluhya, jamii ya Mulembe bado tutapiga one term, kwa sababu shida yetu sio positions kwa serikali. Sisi tumekuwa na positions mingi kwa serikali since 1963 up to now, hazijawahi kutusaidia. Kwa serikali ya Jomo, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Moi, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Kibaki, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Uhuru, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Ruto, Waluhya ni maminister. Hizo positions zote hazijawahi kutusaidia. Tulikuja kupata hizi positions ni useless, haziwezi kutusaidia. Sisi ile kitu tunataka ni mtu ambaye atachange Kenya.